Tumeona mara migambo, gari la mgambo gari limeshuka pale, gari liliposimama migambo akashuka, migambo aliposhuka akaanza kukimbizana bajaji, bajaji kushika nani mgambo mmoja akawa ameshika bajaji hataki kuiachia. Mwisho wa siku sasa mimi nilikuwa niko kule mbali, nafika hapa, yule ni jirani yangu na ni mdogo wangu, kavunjika mguu, kavunjika nyoka. Sasa hii serikali tunaifanya nini? Juzi wamekatazwa na Makonda, sawa, msiwashike. Leo hii tena haya, kijana yenyewe yule ni yatima, hana baba wala mama, nani atamsaidia? Maisha gani? Hata kama mna mtu ana shida ana nini, msiashikwe kisheria jamani, tusaidieni. Amevunjika mguu na nyonga, sijui nyonga, yani ni nyonga ile na mguu wote ule, yani mguu umekaa hivi. Amepata ajali, ajali imesababishwa na nini? Na migambo. Sijui mimi wako wapi, ndo nimefika hapa nije kujua kwamba mdogo wangu apelekwa wapi, hata nimfuate hospitalini. Kaenda kwa jina lake tu maarufu anaitwa kwa Mzozo. Maisha gani haya? Sisi wenyewe Tanzania, hii ni dunia tu, tunaishi na tutakufa. Kila kitu tutakiacha, kila kitu tutakiacha. Hata mimi mwenyewe naweza nikafa saa yoyote. Mbona Tanzania ina amani jamani? Tunaishije sisi wa Tanzania?
Kwa hiyo mgambo ni wasumbufu.
Mgambo ni wasumbufu tena sana, migambo ni wasumbufu, wamekuwa wanyonge. Juzi yenyewe hapa wenyewe wamekatazwa kule, leo hii kimjana watu kavunjika mguu na nyonga. Haya, mtoto yenyewe mdogo yule hajaoa, atakuja kuzaa kweli vile? Jinsi nilivyoshikwa na hasira na jinsi roho inavyoniuma, hamu sina.
Walisukuma kama nataka ikamate.
Ehe, kikatokea nini baada ya hapo?
Baada ya hapo imetokea ajali, mtu kaumia mguu, mwingine kuna abiria alikuwa ndani ana bidhaa, bidhaa zake zimeharibika na bajaji kuumia upande mmoja na kioo kupasuka cha mbele. Na askari walipotokea wakamtetea tena yule aliyofanya ile tukio. Lakini sisi tulikuwa tunaomba yule yomba alipo vitu vyake.
Kwa hiyo askari wakawa upande tena wa mgambo.
Wakahamia upande wa mgambo, wakamwacha raia, wakahamia upande wa mgambo, wakamtorosha yule mgambo wakaondoka naye.
Kama Ali Kateke tokea Arusha hapa Kilombero.
Kutokea Arusha.
Unajua muda mwingine hawa jamaa wanakosea, kwa sababu mimi nakuja huko mfano na bajaji yangu au na toyo yangu, yeye ananikimbiza mimi, nimebeba mteja la muda kama hivi, nilipokuwa nimebeba mteja kama hivi anaponikimbiza mimi, naweza nikasababisha ajali. Wakati kisheria atakuwa mimi anisimamishe mimi, anihoji kistaarabu. Kama ninakosa kuna sheria. Maana watoto waliokuwa barabarani wanafuata sheria. Kama mtu hana sheria hiyo, hajakamilika, unamkamata, lakini sio kumkimbiza. Unavyonikimbiza mimi nikisababisha ajali, kama matatizo yanakuwa ya nani sasa? Hajasikia operation, hajatangazia, hajatuambia sisi. Maana angetakiwa tuambie hata huku sisi kwenye vijiwe kwamba kuna operation inakuja hivi na hivi, lakini sasa hatujaambiwa kitu yoyote ile. Wewe unashangaa barabarani tunatembea unakamatwa, yaani hujui unakamatwa nini. Mgambo anakuja mimi ananikamata mimi, anaambia hawezi niambia kosa lolote lile, maana hiyo sheria yenyewe alipata wapi? Amesomea wapi yeye? Yeye ni nani aje nikamate mgambo? Ana funzo gani mpaka aje nikamate mimi tu? Wanakamata kwa mambo mengi, lakini sasa sio kumkimbiza mtu kosa. Hawasemi kosa kwamba ni nini moja kwa moja, kwa sababu mimi sasa hivi unakamata tu uambie kosa ni nini. Sasa mimi wewe sasa hivi mgambo unaweza uje, mimi natembea unashika pikipiki yangu kama ni clutch hivi, ukishaishika unasababisha ajali. Mimi nataka kupiga hata ni ngumi, wewe ni mgambo ni kwa nataka kupiga, kwa sababu wengine kama ni mwizi mwingine.
Muda huu baada ya ajali hii.
Hadi imetokea hapa hivi, bajaji wamepindua, mgambo ndo wamepindua.
Kwa hiyo ameenda wapi aliyeumia na mgambo ameenda wapi?
Yaani kwa hivi bro, umesikia? Mimi sasa hivi mgambo bajaji yangu nimenunua na hela yangu mimi, pesa yangu mimi, nimetoa hela yangu mimi. Unakuja unanikamata, unaipindua, hiyo kitu haifai. Mgambo wamekimbia hawaonekani. Wanakimbia. Yeah.
Na mwenye bajaji?
Mwenye bajaji sasa ndo kama hivyo sasa ameshakula hasara. Bajaji mpeleka hospitalini hapo kutibiwa. Kwa hiyo ameshaumia tayari, ajali hiyo tayari imeshasababishwa.
Ni Watanzania wanavyolalamika. Tunataka yani hii kama mtu anatoa ajali anagonga watu wasiokuwa na hatia barabarani au mgambo kama mgambo, kwani anakimbilia yani bajaji anang'ang'ania, au labda niko na toyo, kwani anang'ang'ania? Kwani si namba? Kwani maana ya namba ni nini? Mi si namba yangu na namba yangu sinajulikana mmiliki wa serikali. Kwani mgambo anikimbilie? Yani ananikimbilia tu hivi, yani ananikamata, anasababisha ajali. Sio mimi nasababisha ajali, mimi naendesha chombo cha moto, alafu sio mimi ndo nasababisha ajali, aliyetumwa na serikali yake.
Nimefika hapa hivi nashangaa bajaji inapinduka mbele yangu, umeona, ikawa imemwangusha yule jamaa, ikamuumiza mguu, mguu kavunjika, na pamoja na wale abiria ambao walikuwa kwa wawili kwenye gari, kwenye bajaji, na mmoja pia na yeye ameumia mguu.
Lakini baada ya hapo mgambo wametolewa wakapelekwa hivyo wakakimbia, na yule jamaa wa bajaji aliyeumia amepelekwa hospitalini.
Na sasa hivi sasa kinaendelea nini?
Lakini pale walikuwa wameungana na wale jamaa wa LATRA. Kwa hiyo sijajua ni LATRA alikuwa anafukuzwa au alikuwa anafukuzwa kwa ajili ya blaza. Mimi hamna usawa kwa sababu gani? Kwa mfano kama wale watu ambao walikuwa kwenye bajaji, wao hawana hata hatia yoyote. Tayari pale kuna abiria ameumia, kama ulivyoona pale kuna mayai, kuna nini, mayai yote yamepasukia chini. Kwa hiyo hata si hatujui kama labda yule jamaa atalipwa na nani. Umeona? Ndio iko hivyo tu brother.
Kipi kifanyike sasa?
Hapa cha kufanya brother ni sheria tu ifuate haki tu hivyo basi.
Jina naitwa Saidi. Kilichotokea hapa hivi ni hao migambo wamekuja kukamata bajaji. Sawa, wamekuja kukamata bajaji, wanadai wanashika LATRA, bajaji hazina LATRA. Lakini staili wanaokuja nao kukamata ni ya ovyo kwa ujumla, tuseme ni ovyo, hawana elimu yoyote. Wamekuja kukamata watu sawa, unatakiwa umzuie mtu, lakini alichofanya yeye, hii bajaji tayari imeumia. Alichofanya ni kudandia bajaji na kubembea nao na kuivuta, mwisho wa siku bajaji imedondoka chini, dereva kavunjika mguu. Kama unavyotuona sisi wengine ni majeruhi, tumeumia, hatuna lolote tunaloelewa. Aliokuja hapa hivi kudondosha bajaji, huyo mgambo amechukuliwa na maaskari, wameondoka naye, dereva bajaji amepelekwa hospitali. Hamna kinachoendelea, bajaji ni hii hapa hivi imeumia, mjomba wangu, imetoka gereji juzi tu.
Taarifa ya kiongozi wa LATRA mkoa wa Arusha imeendelea kuleta sintofahamu baada ya kueleza kwamba operesheni hiyo ni halali na ipo kisheria, huku akitoa ufafanuzi ni kwa nini LATRA, lakini alienda mbali zaidi na kueleza kwamba wamefuata utaratibu wa kuiondoa bajaji katika eneo ambalo ajali imetokea, huku taratibu za kisheria zikieleza kwamba kabla ya kuondolewa kwa kifaa cha moto ambacho kimepata ajali barabarani, ilipaswa jeshi la polisi usalama barabarani ambao ni trafiki wafike kupima, kisha ndipo kifaa hicho kichukuliwe na kwenda kuhifadhiwa kama sehemu ya ushahidi utakaopelekwa mahakamani pindi shauri hilo litapofika mahakamani kwa ajili ya kupata tafsiri ya kisheria sababu iliyopelekea ajali hiyo kutokea ama madhara.
Nimepokea taarifa kuwa katika ukamataji huko, katika kazi hiyo inaendelea, maana ili zoezi linaendelea siku zote. Kwa kuna madereva ambao wamekuwa standby wakiona watumishi wakiona LATRA, wakiona jeshi la polisi wanakimbia. Sasa kuna taarifa nilikuwa napewa kuwa kuna mmoja alivyowaona akakimbia. Katika kukimbia ameenda kugonga kwenye ukuta. Kwa taratibu za kisheria nyingine zinafuatiliwa kujua changamoto ni nini na kwa nini alikimbia. Alikuwa anaogopa, hana leseni ya udereva, hana sifa za kuwa barabarani, ni kwa nini? Kwa hili tusiliongelee kwa sababu tayari vyombo vya sheria vinafuatilia kwa kuanzia muda huu.
Lakini pia mmeweza.
Miiko. Kwa taarifa iliyokuwepo, yule mteja huyu dereva bodaboda bajaji alikuwa kituoni akitaka kupakia abiria, na maeneo aliyokuwepo yamekatazwa kisheria. Kuna maeneo yao maalum ya kupaki na yale ambayo hayaruhusiwi wao wanafanya kuiba. Kwa wanapotokea amemwona mtumishi wa serikali anakuja, wanachofanya ni kuwasha na kukimbia. Kwa katika kukimbia anaweza hachukui tahadhari, haangalii mbele kuna nini. Ndicho kilichotokea leo.
Je, ni busara kama nyie kama LATRA kuwakimbiza nyuma kuwafuata?
Kwanza hawajakimbizwa, ila walivyowaona wao wamekimbia, kwa sababu wanajua eneo tulilopo serikali haijaliridhia, kituo hiki hakiruhusiwi, tunatakiwa tukapaki kituo fulani. Wao wameenda kupaki kituo B ambacho kisheria kimeondolewa.
Kutoka eneo la tuyasikilize ama tuyasikilize.
Sahihi ambayo taarifa iliyokuwepo sasa hivi, mtoaji taarifa huwa kila tatizo lina kila tukio linalotokea kuna vyombo vya sheria ambavyo vinasimamia. Sawa? Katika hili nyinyi mlioenda kwenye tukio mmepata taarifa. Na mimi pia baada ya kusikia taarifa nimefuatilia nipate taarifa, sivyo? Lakini kiuhalisia kwa taarifa ambayo nimepokea, yule mheshimiwa ama dereva wetu wa bajaji alivyowaona wale maafisa wanakuja, magari yale yanakuja, akakimbia, akaamsha gari chombo, akaanza kukimbia. Lengo ni kujinusuru, akihisi nitakamatwa. Lakini inakuja taarifa nyingine, mtu akwambia kuna hii, kuna hii, hii. Sasa tuiachie vyombo vya sheria ili viweze kutoa majibu, kwa sababu sasa baada ya hapa, ili tutende haki, ni lazima vyombo vya uchunguzi viingie. Alikimbia kwa nini? Maafisa wetu walivyoona walikimbia, alivyokimbia walifanya nini? Kwa hiyo sasa tutaamulia taasisi nyingine kitu ambacho sio taratibu pia.
Meneja, sisi tuna video ambazo ukiwa tayari tunaweza tukakuonyesha.
Vizuri.
Chanzo chako cha taarifa kimeeleza alijigonga kwenye ukuta, lakini eneo aligonga ukuta, lakini lile eneo halina ukuta.
Aligonga.
Okay.
Sasa sijajua kama chanzo chako ni unakiamini kwa kiasi gani, lakini bei yake ni kwamba alikuwa na abiria alikuwa amebeba mayai ambayo mayai na yenyewe yamekutwa tumeyakuta chini na tumepiga picha, yamepata madhara ya kuvunjika.
Sawa.
Lakini pia afisa wako alikuwepo eneo la tukio, sio kitu kibaya.
Eneo la tukio. Sawa.
Lakini tatu, je, sheria pia inawaelekeza kuwatumia watu wa namna gani kufanya operesheni zenu? Ni askari wa kawaida, mgambo au yoyote mnaona na nguvu ya kufanya hicho kitu?
Sheria inatuelekeza maafisa wa serikali kutekeleza jukumu hilo, ikiwemo maafisa wa LATRA, polisi, maafisa wa halmashauri husika na migambo ambao wanatumika kufanya kazi hiyo. Wote tunashirikiana kwa pamoja. Na ukieleza chanzo changu kilichopatikana kwa namna unavyouliza, ninakuambia ili upate taarifa kamili, kwa kuwa una video itatumika pia na utasaidia katika uchunguzi pale endapo taratibu unafuata. Taarifa iliyokuwepo kuwa alivyowaona maafisa wanakuja, mkuu anafahamu kwa sababu zoezi ni endelevu, lipo siku zote. Kwa anajua na leo nitakamatwa na nimetenda kosa, yeye akajihami. Kujihami likatokea hilo. Lisingetokea hilo manake na usingekuja leo. Ina maana angekimbia, baadaye wangeendelea kukimbia, wakiona maafisa leo wako upande huu wanahamia huko. Kitokea maana afisa watakimbia. Lakini maafisa wote waliokuwepo wako kihalali.
Pamoja na migambo.
Tutu pamoja na migambo. Tuna afisa wa LATRA, polisi, ofisi ya halmashauri tuna maafisa wake pamoja na migambo, ni maafisa na ni watumishi wa serikali. Au migambo sio? Wanatumika katika kurahisisha ile zoezi linakuwa vizuri.
Sawa, mwisho la kwangu la mwisho kabisa katika hilo, kwa mujibu wa sheria ambazo naamini na nyinyi mnazisimamia mnapotekeleza majukumu yenu, inapotokea ajali tunatarajia hasa kwenye barabara ambayo ni ya lami inayomilikiwa na TANROADS kama ile ambayo ajali imetokea, polisi wangepima kwa maana trafiki, alafu chombo kingeenda kuwekwa custodian kwa maelekezo baada ya hizo hatua kuchukuliwa. Lakini afisa wa LATRA aliamuru au aliondoka na ile bajaji ikiwa katika hali ile ya ajali.
Aliendesha.
Aliendesha kwa maana alipanda akiwa na askari wa kawaida ambao si ya trafiki, lakini maelekezo aliyetoa afisa wa LATRA. Labda pia sheria inayoelekeza ajali ikitokea LATRA mna maamuzi yoyote ya kuchukua
Okay. Sasa hivi ninavyoongea tayari mamlaka husika zimechukua hatua kuhusiana na tukio hilo.
kwa afisa wa LATRA?
Tukilijibu maanake tunaiamulia.
Yake tu unaweza kutusaidia. Kwa hiyo kwamba popote ambapo LATRA wanapofanya hizi attacking za kukamata na kufanya kitu chochote, kwa ajali yote na kama ni lori ni nini, kuna mamlaka ya kuichukua pasipo polisi kufika, bila traffic, bila kupima, kwa sababu kwa pale.
Ndio nikakwambia nikijibu kwa hilo swali lako maanake nitakuwa nimegeuka kwa polisi.
Kwa hamjafanya makosa au afisa wako hajafanya
Nitakuwa nimejibu swali la kipolisi. Je, unahisi nikijibu nitakuwa msemaji wa polisi leo? Naomba nisilijibie hili.
kwa mamlaka ya LATRA mnayo kimamlaka,
Kwa mamlaka ya LATRA inatupa mamlaka ya kufanya ukaguzi wa vyombo husika,
ila sio kuchukua. Labda afisa wako aliondoka na ile bajaji, alipeleka wapi? Tumalizane nao sehemu ambayo ni kwenye ofisi zenu
sehemu husika, sehemu husika, sehemu husika kwenye
ya LATRA.
mamlaka husika ambazo zinasimamia
Ni LATRA au ni wapi? Maana mwenye bajaji anaweza kuwa anaitafuta sasa hivi.
mamlaka husika. Sasa hivi kitu cha kwanza endapo kunatokea tatizo ni jeshi la polisi na si kwingineko.
Okay. Mtahusika kwenye gharama labda za kuwatibia majeruhi ambao wamesababishiwa majeraha hayo na watumishi wenu?
Si sheria unaifahamu bwana? Nani analipa endapo kunatokea tatizo? Lazima mamlaka husika zitoe tatizo hili limetokea na msababishaji ni huyu, na sheria, kwa sheria hii aliyesababisha ajali atawajibika kwa mnajili hii.